Wadau wa mpira wa nyavu wametakiwa kuunga mkono timu zao kwa lengo la kuboresha na kukuza mchezo huu nchini. Amesema hayo kocha mkuu wa timu ya Mafunzo Volleyball Amer Msim Amer katika viwanja vya chuo cha Mafunzo Kilimani wakati akifanya mazoezi na kujiandaa na michuano ya Ligi ya Muungano ambayo yanatarajiwa kutimua vumbi kuanzia tarehe 21 mwezi huu katika viwanja mbalimbali. Amesema timu ya Mafunzo imejiandaa vyema katika michuano hiyo ikiwa na lengo la kuchukua ubingwa kwa timu zao na kuhakikisha kufanya vyema ndani ya michuano hiyo.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kufanya maandalizi mazuri. Pia tunamshukuru Afande Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Hamis Bakari kwa kutupa fursa hii ya kufanya mazoezi na kujiandaa katika mashindano ya miaka 60 ya Muungano. Maandalizi yetu tumejipanga kuhakikisha tunachukua ubingwa wa mashindano haya kwa timu zetu zote mbili, ingawa hali ya hewa inakuwa inatokezea tunashindwa kufanya mazoezi vizuri, lakini pia tunatumia fursa hiyo hiyo kwa muda tunaopata.
Akitoa wito kwa taasisi za serikali na binafsi katika kuhamasisha michezo hiyo, amesema ni vyema kuwaunga mkono ili kukuza soka la Zanzibar na kuwataka wazazi kuwaacha watoto wao kuonesha vipaji vyao.
Wito wangu kwa ujumla kwa wadau, wana michezo na washabiki wa mpira wa wavu kujitokeza kwa wingi kuanzia tarehe 21 kutakuwa kuna mashindano ya beach volleyball yanafanyika Kendwa, yanafanyika Maruhubi Verde kwa muda wa siku mbili, alafu tarehe 23 mpaka 26 kutakuwa kuna mashindano ya Indo ambao huu mchezo ambao unauona nyuma yangu hapa yatafanyika hapa katika chuo cha mafunzo na Bomani. Kwa hivyo wadau, wapenzi na washabiki wa michezo nchini pia na washabiki wa mpira wa wavu wajitokeze kwa wingi kuja kuzipa support timu zao za Zanzibar, vile vile pia kuja kuona ushindani unavyocheza, kwa sababu sasa hivi volleyball imepanda juu, ina ushindani wa hali ya juu kabisa katika nchi yetu ya Tanzania.
Makapteni wa timu zote mbili wakiongea kwa hamasa na kujihakikishia ushindi katika michuano hiyo.
Hamasa ambayo tumeipata, kwanza tumepata mwamko wa kufurahia mashindano ya Muungano wa miaka 60, kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Muungano. Hamasa tulipata kwamba tunajishajisha ili tuweze kuchukua ubingwa, Allah akitujalia. Mashirikiano kiujumla yako vizuri, kuanzia makocha, wasaidizi mpaka na wachezaji, sote tuko kitu kimoja. Hatujahakishi ubingwa, ila katika mashindano kila mtu anakwenda kwa nia ya kushinda, na sisi tunatarajia tushinde taji hili, yani kwa uwezo wa Allah. Sio kitu cha ajabu, kwa sababu katika mashindano unaweza ukajipanga kwa kushinda, lakini kuna kushinda na kutokushinda. Lakini nia yetu na jitihada yetu kwamba tushinde ile kombe yani. Lakini katika mpira inatokea kufungwa na kushinda. Majeruhi hamna, isipokuwa wapo tu wana injury ndogo ndogo tu, lakini majeruhi kabisa kwamba huyu hawezi hayupo. Lakini wapo wana injury ndogo ndogo, natumai hata ikifika mashindano kesho kutwa itakuwa tayari washa recover. Asante.
Kutokana na mazoezi ambayo tunayafanya kwa kipindi hichi, tutarajia ubingwa tu. Ni kweli background yetu kidogo hairidhishi, lakini kwa mara hii tumejipanga zaidi, tutaleta mabadiliko inshallah.
Michuano ya Ligi ya Muungano ni katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo inatarajiwa kutimua vumbi tarehe 21 mwezi huu. Nikiripoti ni mimi Jamila Ubasimai kutoka Mafunzo Online TV.